Sema the presence of God au God presence. Sema amina. Ndio ile mimi nataka tusungumuze na wewe, na mimi najua Mungu ataenda kukubariki. Tunapoongea kuhusu uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu inamaanisha nini? Uwepo wa Mungu inamaanisha Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Hatuwezi kusema ya kwamba Mungu alikuwa kama uwepo wake haukukuwa pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ingine unakuta mara mingi watu wanasema sitakuweko lakini tuko pamoja. Mara mingi mimi ni mtu mimi nakataa statement ya aina hiyo, sababu kama huko mali watu hawako, utasemaje muko pamoja? Wewe huko kwingine na mali huko, njo mali ile unaendelea na shughuli kule huko, njo maana hukupatikana. Lakini mtu leo pamoja na wewe ni ule ambaye utamuona ako pale, utaona participation yake, utaona ya uwepo wa Mungu katika maisha yetu.
Amina.
Najua ya kwamba wewe na mimi tutakubaliana leo ya kwamba kama kuna kitu unatamani katika maisha yako ni kuona mabadiliko.
Amen.
Na Wakristo wengi wamekaa wakitazama maisha yao, wanaona ni kana kwamba hakuna kitu kinabadilika. Mpaka mtu anashangaa, mimi naenda kanisani, mimi naimba kwaya, mimi nahubiri, mimi ni asha, mimi nafanya ABCD katika nyumba ya Mungu, lakini mbona maisha yangu haibadiliki? Mwana wa Mungu, kubadilika kwa maisha kunawezekana, lakini maisha pia haibadiliki rahisi vile. Ili maisha yako ibadilike, kuna mambo ambaye inatakikana wewe upate kuielewa, na haswa lazima uelewe system ya Mungu. Tunapoongea kusema kuelewa system ya Mungu, ni uelewe vile Mungu anavyofanya kazi. Kama uelewe vile Mungu anavyofanya kazi, Mungu yuko, Mungu ana nguvu, Mungu anaweza tenda, lakini hautajifaidisha na Mungu katika maisha, hujui namna ya kukitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana tuko hapa leo bado tujifundishe. Unapoelewa vile kitu kinafanya kazi inakuwa mzuri. Nilienda one day pahali nikacheka, nikaenda Nairobi, nikavaa maombi yangu ya kwamba uelewe vile Mungu anavyofanya kazi.
Amen.
Ndio maana leo tumeongea kuhusu uwepo wa Mungu. Acha niambie mtu ya kwamba uwepo wa Mungu ni wa maana sana katika maisha yako na katika maisha yangu. Uwepo wa Mungu ni wa maana sana katika dunia hii. Mungu angekuwa, dunia hii haingekuweko. Bwana asifiwe. Mungu angeanzisha, dunia hii haingekuweko. Kwa hivyo tuna watu leo wanataka kuishi wakitegemea nguvu zao, wakitegemea akili yao, wakitegemea relation na connection zao, lakini ukisimama na ile mambo yote, at the end of the day utakuta ya kwamba hakuna kitu cha maana kimetendeka kwa maisha yako. Kuna mtu katikati yetu ambaye anahitaji uwepo wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana nikasema uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe. In life ni ya maana na ya muhimu ya in everything, katika kila kitu unafanya, mahali popote huko, Mungu akiwa sehemu yako, itakuwa vigumu ushindwe katika maisha.
Amina.
Kwa hivyo mimi nataka kushukuru Mungu. Kwa nini leo umaikaa chini ukauliza kwa nini Mungu katika kuumba aliumba vitu akarudi akaumba mtu? Mungu hakuumba mtu sababu alikaa tu chini a design viumbe, sababu kati ya viumbe mwanadamu ako sehemu au ako kati ya viumbe vya Mungu. Lakini Mungu kuumba kiumbe mtu, Mungu alikuumba viliumbwa kwa utofauti na mwanadamu.
Amen.
Ukiangalia jua, uangalie mwezi, uangalie nyota, uangalie mbingu, mabahari, milima, miti, wanyama, maua, matunda, everything. Bwana Mungu aliviumba. Vingine viumbe utakuta hata viliumbwa na material ambaye Mungu alitumia kuumba mwanadamu, kama wanyama. Wanyama pia waliumbwa kwa udongo, lakini leo ukibeba mnyama na mtu wako tofauti.
Ndio maana Biblia inasema wakati Mungu alitaka kuumba mtu, alisema na tuumbe mtu wa kutufanana, wa mfano yetu. Why kiumbe mwanadamu akamfanana Mungu? Ni sababu Mungu alitaka kukuwa na relationship na mwanadamu, kuwa na ushirika na mtu. Mapenzi ya Mungu ilikuwa mahali mtu yuko, yeye Mungu akuwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema Mungu akabeba udongo akatengeneza, akafanya mtu akaweka hapo. Na alipofanya mtu, mtu alikuwa kama statue, aongei, afanye anything, amesimama hapo. Kwetu tunasema kama kishiki. Na kisha Biblia inasema na Mungu akapuliza uzima, uhai ndani ya mtu, na mwanadamu akakuwa hai, mtu wa kumfanana Mungu. Na sababu mwanadamu aliumbwa kwa mfano ya Mungu, alikuwa na uungu ndani yake, automatically mwanadamu aliqualify kukuwa na maisha tofauti na viumbe vingine. Na Mungu akasema tawala, tawala juu ya ndege ya anga, tawala juu ya bahari, tawala juu ya kila kitu kitambaacho. Na wakasema mwanadamu akaweka katika shamba la Edeni ili afanye nini? Ailime. Katika mfano wa Mungu mwanadamu alikuwa mwenye nguvu. Katika mfano wa Mungu mwanadamu alikuwa mtawala. Katika mfano wa Mungu mwanadamu hakukosa chochote. Katika mfano wa Mungu mwanadamu hata wakati aliletwa apee wanyama majina, alikuwa na uwezo na ability. Akipeana jina kwa mnyama, mnyama apingwi, mnyama anasema Yesu saa, anakubaliana. Na wanyama bado leo wanaitwa vile mwanadamu aliwapatia majina. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu akaona nikiwa na mtu katika ushirika, mtu huyu atakuwa mwenye nguvu, mtu huyu atafaulu, mtu huyu atafanikiwa. Na Mungu akanena na mtu, akapatia mtu neno ambaye ingemuweka katika position ya uungu, ambaye ilimweka katika uungu. Neno tu. Najua neno ni Mungu mwenyewe. Na wakati mwanadamu alishika neno la Mungu ndani yake, mwanadamu aliendelea kuwa mtawala. Au wakati mwanadamu alishika neno la Mungu ndani yake, mwanadamu alikuwa Mungu. Bwana asifiwe. Acha tusome na wewe John 1:1. Tunaanza 1 hapo. Yohane, kitabu cha Yohane sura ya kwanza mstari wa, tunaanzia hapo usikie.
Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kuanzia mstari wa
Kulikuwa neno, neno lilikuwa pamoja na Mungu na neno lilikuwa Mungu. Na wanasema hii neno ilikuwa nuru ambayo ilikuwa inaangazia watu wote, na hii nuru ilikuwa uzima. Bwana asifiwe. Na wakaongea vile neno ilishuhudiwa. Mtu aliyekuja kushuhudia neno alikuwa Yohana Mbatizaji. Na wakasema kwa wote waliompokea, walipokea nini? Neno. Kwa wote waliompokea, hii neno ambaye ilikuwa uzima, aliwapa mamlaka ya kufanyika watoto wa Mungu, wana wa Mungu. Unajua katika dunia tunaishi, watu wengi wanafikiri ya kwamba vile tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Hapana. Licha tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, sisi ni watu wa Mungu. Sisi ni viumbe vya Mungu. Lakini kukuwa mwana wa Mungu lazima upokee neno. Bwana asifiwe. Wengine walikataa neno. Alienda kwa wao, watu wao walikataa neno. Lakini wale walipokea, aliwapa mamlaka kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Mara yote tunasema mtoto wa Mungu ni Mungu. Mtoto ya mtu ni mtu. Mtoto wa nyama ni nyama. Mtoto wa simba ni simba.
Nini inakufanya kuwa Mungu? Ni neno. Neno lile unapokea, neno lile unaamini, neno lile linakubaliana nalo, sababu neno limekuja kwako ukaliaminia, ukasema nitaishi neno, nitafanya kulingana na neno. Na sababu neno ni Mungu, neno linakuwa pamoja na wewe, hakuna kushindwa kule kutafuata maisha yako. Bwana asifiwe. Nini leo shetani anapikanisha katika maisha ya watu? Watu wengine shetani hata kuzuia kwenda kanisa? No. Kwanza wengine anakuacha uende kanisa ufanye vituko ili wale wako kanisani pia waingie katika ile vituko. Lakini kama kuna mtu anaweza kutisha shetani, ni mtu yule ako na neno la Mungu. Mtu yule anabeba neno la Mungu. Sababu mtu yule ako na neno la Mungu, nguvu za Mungu zitajidhihirisha kwa maisha yake. Watu wataona wakasema Mungu anaweza na Mungu yuko. Kanisa za leo zinaanza hata kuchosha, zinabo. Sababu ukienda kwa kanisa nguvu za Mungu haziko. Nilikuwa nafuata kwa YouTube mchungaji mmoja anajiita nabii mkuu. Nikahuzunika sana. Ombi yangu iko tofauti. Niliambia Mungu, wewe ni Mungu wa watumishi na vijakazi. Leo vituko njoo inaanza kutendeka. Ndio maana leo unakuta pastor anaweza kupanga hata njama na washirika washuhudie vitu, ila hakuna. Wanapanga miujiza bandia, miujiza fake. Mtu analipwa tu kuja ushuhudie, watu waone ya kwamba miujiza inatendekaka hapa. Na watu wale wako na mashida wanarudi na mashida. Inakuwa mambo ya aibu sana. Sababu gani? Sababu watu hawabebi neno. Mahali pana neno la Mungu pana utendaji wa kiungu. Mungu anasema niko nyuma ya neno langu ili nipate kulitimiza. Na ndio maana kunakuwa shida leo kwa watu wengi, ni kwamba watu hawataki kutia neno katika tendo. Na kama watu hawatii neno katika tendo, shetani anachekelea Wakristo. Anajua huyu Mkristo hata akikaa miaka 10 kwa kanisa bila kutia neno la Mungu katika tendo, hakutakuwa mabadiliko. Wakasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu. Ukiwaangalia ndani yao neno iko, ukiwaangalia ndani yao Mungu yuko, ukiangalia ndani yao mapenzi ya Mungu yanatimia. Hakuna kitu kingine shetani atapikanisha kwa maisha yako, atapikanisha neno. Umejiuliza kwa nini hata leo injili ihubiriwe? Injili ikimaliza kuhubiriwa watu wanaanza kuulizana, neno ya leo hata haikuniingia. Si kusema neno haikukuja na haikukuingia, ni shetani anataka ibe neno akuache bure na kusikue kitu kile kitatendeka. Neno ya leo haikukuwa na upako. Hii mahubiri tu walikuja tu njoo kunihubiri mimi, kuliko ubebe hii neno useme Mungu unanipenda, Mungu unanijua. Hata kama ni mimi walinihubiri wakasema kuna wale wanapikaka wake zao na mimi am one of them, kuanzia leo mimi nitaacha. Mtu ati kazi ya pastor ni kutuhubiri. Si mimi nikasema kama sasa pastor atakuhubiri wewe, atahubiria nani tena? Bwana asifiwe. Atahubiria nani tena? Pastor anatembea amefunga macho. Biblia inasema wana wa dunia wana busara, wana hekima wanapoishi katika ulimwengu wao. Dunia leo waliongea sio corona iko itaua watu. Dunia mzima tukatetemeka. Mimi nikakaa kwangu karibu mwezi sitokaki. Ukiniambia bila kuambia, Kagwe alisema stay at home. Hii shida sababu imetukuta, acha tuiongelewe iondoke. Wao wanasema hapana. Wakiiba wanasema wasiongee kuhusu kuiba, sababu wakiongea habari ya wizi itakuwa ni mimi wanahubiri. Wakipiga wake zao wanasema msigusie ile line, sababu sisi ndio tunapiga mabibi, mtuache tupike, nyinyi mtuhubirie mambo mengine. Wakitusi watu masoko, msigusie habari ya kutusi watu, mtuache tutusi watu, nyinyi mhubiri nini? Sasa yeye pastor akikuja kuhubiri anasema semeni haleluya, semeni amen. Mimi naona watu Mungu akiwafanya milionea. Wow! Mimi naona hata fulani ananunua gari. Yeah! Mimi naona Hey, leo pastor alitugusa, aliachilia mabaraka. Mkingoja kuona ile mabaraka, zero baraka. Hakuna kitu. Mungu akiangalia watu wa aina hiyo, anaona makandidate wa jehanamu. Bwana asifiwe. Anaona watu ambao wanapotoka. Kama tuko wenye hekima na busara, tukiona hatuombi, tukiona tuko na chuki, tukiona tuko na wivu, tukiona tuko na roho mbaya, ile njoo tunatakikana kudili nayo. Ile magonjwa ile ya kiroho ituondokee, utakatifu ikuje, uungu ikuje. Bwana asifiwe. Mkikuwa na kanisa ile iko kwa mfuruko na Mungu, inajikorofanisha na Mungu, Mungu atakubariki namna gani? Sababu mmekorokana. Atakufanyia nini? Inakuwa vigumu. Wakasema wale wote walipokea neno, alipowapa mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu. Walikuwa Mungu, wangesimama, Mungu anaonekana, mambo makuu inatendeka. Adam na Hawa, sababu walikuwa na uzima, walikuwa na Mungu, walikuwa na uwepo wa Mungu katika shamba la Edeni, kitu chochote kiliwanyenyekea, sababu walikuwa nini? Mungu. Zaburi inasema nini? Acha tusome na we Zaburi sura ya 82 mstari wa 6. Psalms 82:6. Ni miungu, lakini utakufa kama wana wa watu wa kawaida, kama wana wa Adamu. Bwana asifiwe. Nini ile tafanya mtu ambaye ni Mungu akufe kama mtu wa kawaida? Mungu anasema mimi Mungu nilisema, niliongea, nilisema nyinyi ni Mungu. Nini ilifanya ya kwamba wewe ukuwe Mungu? Ni ile neno Mungu alisema, ni ile neno Mungu aliongea. Mungu anasema wewe ni Mungu, unakubali, unapokea. Na sababu najua mimi ni Mungu, hautaishi kama mwanadamu, sababu wewe ni nani? Ni Mungu. Miaka ya zamani nilikuwa na dada mmoja kwa kanisa yetu, alikuwa bibi mkubwa sana. Na kwetu Kongo bibi anaweza kuvaa ukubwa ya bwana akaonekana mkubwa hata kuliko bwanake. Ndio ukikuta mke wa daktari hata aitwa tu mama fulani, anaitwa mama daktari. Mke wa rais anaitwa mama rais. Mke wa gavana anaitwa mama gavana. Tena akitembea anapewa heshima, anatambulika kama huyu. Sasa sijui nilimwambia tufanye nini au tupitie wapi. Akaniambia hapana. Au nilimwambia sababu tulikuwa naenda naye kwa kampuni, nilikuwa nataka nipeleke kwa kampuni ya kina bwanake. Akakataa. Akasema mimi sionekani kake kule ovyo ovyo. Unajua mimi ni bibi ya mkubwa. Nikaelewa, alielewa kile yako. Na kile yako kuna mambo ile anaweza kufanya kwa vile yako, na kuna ile atakikani kufanya kwa kiwango ile yako. Kwa hivyo angepatikana ovyo ovyo, angeonekana ovyo ovyo, angechukuliwa ovyo ovyo. Ukijua wewe ni Mungu, kuna aina ya maisha ila huwezi ishi. Acha niongee na mtu. Ukijua wewe ni Mungu, kuna mambo hautafanya. Ukijua wewe ni Mungu, kuna lugha ile hautaongea. Lakini ukisahau ya kwamba Mungu alisema wewe ni Mungu, ukabaki kama mwanadamu, utakufa kama mtu wa kawaida. Alo, utashindwa kama mtu wa kawaida. Utaibika kama mtu wa kawaida. Acha niambie mtu mchana wa leo ya kwamba mtu ambaye ni Mungu, ambaye Mungu ako ndani yake, aibiki kama mtu wa kawaida. Aibu ikikuja itakuja, haitakuaibisha. Kushinda ikikuja itakuja, haitakushindishwa. Mwanguko ukikuja utakuja, hautakuangusha, sababu Mungu ashindwaki. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ndio maana uelewe umuhimu. Watu walielewa ya kwamba bila Mungu, bila uwepo wa Mungu hatuwezi chochote. Licha ya gisi tulivyo, licha ya cheo tunayo, lakini kama Mungu atakuwa na sisi, hakuna kile tutafanya na hakuna kile kitaonekana kwetu. Soma na mimi katika kitabu cha Exodus 33. Acha tuone huyu mtu pia naye alielewa sana sana. Hii mimi naipenda kwa maisha yangu. See, you say to me, bring up these people, but you have not let me know whom you will send with me. Yet you say, I know you by your name, and you have also found favor in my sight. Now therefore I pray you, if I have found favor in your sight, show me now your way, that I may know you progressively, become more deeply and intimately acquainted with you, perceiving and recognizing, understanding more strongly and clear, and that I may find favor in your sight, and the Lord do. Consider that this nation is your people. And the Lord said, my presence shall go with you, and I will give you rest. And Moses said to the Lord, if your presence does not go with me, do not carry us up from here. For by what shall it be known that I and your people have found favor in your sight? It's not in your going with us, as that we are distinguished, I and your people, from all the other people upon the face of the earth. Hapa Biblia iko inatuongelesha kuhusu mtu mmoja. Ukisoma vizuri utaelewa ya kwamba Musa alielewa kukuwa na uwepo wa Mungu ni ya maana sana na ni ya muhimu zaidi. Musa akaambia Mungu, ati Mungu sikia, wewe umeniambia nitoe watu hawa niwapeleke, lakini haujanionyesha ni nani atakayeenda na mimi. Na wewe umeniambia unanijua jina yangu na nimepata kibali machoni pako. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, uko tu sure Mungu anakuambia mimi najua jina yako, na Mungu anasema umepata kibali machoni pangu, na Mungu anasema nimekuchagua nifanyie kazi. Mtu mwingine sangeona tu ile inatosha. Mungu aliniambia, Mungu aliniambia, Mungu aliniambia, angeanza fanya. Lakini Musa akasema ni mzuri, Mungu ananijua kwa jina, ni mzuri. Mungu amefanya nikapata kibali machoni pake, ni mzuri. Lakini kibali na kujulikana kwa jina mbele ya Mungu bila uwepo wa Mungu hakuna kitu kitafanyika. Halo? Hakuna kitu kitatendeka. Mwana wa Mungu, kila mtu hivi Mungu anamjua. Kabla hujazaliwa Mungu alikuona. Hata aliambia Yeremia, kabla hujaingia kwa tumbo ya mama yako mimi Mungu nilikuona, na ulipoingia nikakuchagua. Mungu anajua jina ya kila mmoja wetu, anajua. Mwimbaji wa Zaburi anasema, Bwana najua kama nimesimama, kama nimekaa, unajua kama niko mahali popote nitaenda, we Mungu najua. Musa akaona kazi Mungu ananipa ni kubwa, lakini hii kazi ili itambulike, ili ionekane, ili ijulikane ya kwamba Mungu amenipa kufanya hii kazi, lazima Mungu mwenyewe akuwe pamoja na mimi. Kuna mtu anahitaji uwepo wa Mungu. Ulioa bibi mzuri, lakini uwepo wa Mungu haiko pamoja na nyinyi katika ndoa. Wakati uwepo wa Mungu utajidhihirisha katika Ndoa yenu, shida, ugomvi, changamoto vitaama peke yavyo. Mtu aje alisikia. Bwana asifiwe. Wakati uwepo wa Mungu utakuwa sehemu yenu, mambo yale mazito magumu yatakutoroka. Mungu hapingwi. Hakuna yeye anaweza kusimama mbele ya Mungu kupiganisha Mungu. Unahitaji uwepo wa Mungu kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Hauhitaji mambo mengi. Uwepo wa Mungu utaleta utofauti. Ndio maana Musa anasema tutakuaje distinguish na watu wengine duniani. Si ni wakati uwepo wako utakuwa pamoja na sisi. Kama tutaenda peke yetu, tutakuwa kama hawa watu wengine. Tutalia vile na wao wanalia. Tutaibika wakati aibu itakuja. Tutashindwa wakati pingamizi itainuka. Tutaanguka mbele ya maadui. Lakini uwepo wako kikua, hakuna kitu kitapinga uwepo wako. Mahali uwepo wa Mungu uko, mahali watu wanashindwaka, aliye na uwepo wa Mungu hawezi shindwa. Iko advantage kubwa kutembea na uwepo wa Mungu. Ndio maana kuna verse katika Biblia ikasema, wakati Yordani iliona Israeli ikarudi nyuma, milima ikaanza kurukaruka kama ndama, na wakauliza, milima, kwa nini unarukaruka kama ndama? Sababu Mungu aliambia Musa ya kwamba uwepo wangu utaenda na nyinyi. Na Mungu alitembea mbele ya Israeli. Mungu mbele, Israeli nyuma. Mungu anaenda mbele, milima ikaona muumba, milima ikaanza kurukaruka, ina salute, inasema aliyetuumba njoo ule anakuja. Yordani inasema ukiwa na uwepo wa Mungu hakuna kitu kitakupinga. Nionyeshe nini napikana na wewe. Leta uwepo wa Mungu on board. Leta uwepo wa Mungu kwa uwanja. Ile kitu inapikana na wewe itatoroka. Bwana asifiwe. Kila kinapikana na wewe kitakuacha. Kila kinapikana na wewe kitasarenda. Kila kinapigana na wewe kitashindwa. Ndio maana shetani anajua walio na uwepo wa Mungu wako dangerous. Ni wale pekee wanaweza kumdefeat. Ndio maana anakuja akitafuta kuiba neno. Bwana Yesu asifiwe. Haogopi vitu vingine eti. Wewe ona shetani anaona Yesu ako na Mungu, Yesu ako anointed, Yesu ako na mission ya kufanya kazi kubwa, anakuja anataka kuiba neno ndani ya Yesu. Anamwambia imeandikwa. Imeandikwa. Lakini kile Yesu hakufanya, akuchukua ya shetani, akubageni. Mwana wa Mungu, kataa wazo yote ambaye si ya kiungu kwa maisha yako. Hata wakileta kwa hiyo form, shetani akikuja kujaribu watu, yani mjanja, atakwambia kuna ubaya kweli ya kuoa bibi mwingine. Mradi tu wapende wote sawa, jengea huyu, jengea huyu, nunulia huyu hivi, nunulia huyu. Hakuna ubaya, kuna ubaya kweli? Lakini nini imeandikwa? Mwanzo kulikuwa nini? Bwana asifiwe. Ile kitu utafanya wewe unaona ni mzuri kwa macho yako, si mzuri kwa macho ya Mungu. Ile tu ni akili yako inajidanganya vile Hawa aliambiwa hii tunda haitakuua, ukikula utamfanana Mungu. Biblia inasema Hawa akaangalia, kama akaangalia akasema yenye hii tunda hata vile imefanana haionekani kama sumu. Kwanza imeiva mzuri. Na mimi napenda Mungu, hata Mungu anajua mimi nampenda. Na sikuli hii tunda sababu nimemdisobey Mungu. Na ikula ili nikitembea wanione kweli mimi ni wa Mungu, mimi namfanana. Na Mungu alisema msikule. Hakukuwa na mawazo ya kusema alitaka kukula akufe na afukuzwe na Mungu. Angejua kabisa ingemuua, angeikula. Na ndio vile shetani eko naiba neno la Mungu katika ndani ya watu. Anakupa wazo, anaiblend. Unajua hii kitu ni kibaya, lakini unaingia ndani yake. Ndio maana unaweza kuweka wewe ni mtoto, unasimamia wazazi yako. Unasema mama, unajua ni mzuri tu tuseme ukweli. Mimi nasema ukweli, mimi siogopi.
Kama wengine wamekataa kusema ni wao, mimi nitasema. Mama, kusema cha ukweli, wewe tu ni mubaya. Ni vile wewe tu ni mama yetu, mtu anunu wake mama, lakini uko mubaya. Wengine walinyamaza, wewe ukaona lazima useme, na laana itakufuata. Hautabaki. Wanaongea, akalewa, akatoa nguo yake. Mwingine akaona mzazi akacheka, akaenda kutanejibona baba amelewa. Wengine wakasema wewe unasema nini? Wakafunga macho wakasema baba hatutamuona. Wakakuja wakamfunika. Baba alipoamuka, laana ile alinena mbele ya mtoto, na baba ndio alikuwa wa makosa, ilishika ule mtoto. Neno la Mungu hautawahi libadilisha, liko vile liko, ni wewe ukubaliane nayo. Kwa hii dunia wakikupa dawa kwambie meza mbili, meza mbili, meza mbili, una meza mbili, una meza mbili, una meza mbili. Wakikupa neno ya Mungu ile wewe haukujua hata vile ulikuja kwa hii dunia, haujua hata vile unanenepaka, vile unarefukaka, vile unaendelea kuzeeka. Unaona tu mimi hata sikuwa najua mimi kukuta maimvu inaanza kunitoka. Niliona tu mimi naangalia kwa kioo maimvu inaanza kutoka. Maimvu inaanza kutoka. Saa ile ilitoka sikuona. Saa ile inabadilika sikuona. Lakini inabadilika watu wa Mungu. Lakini wewe uko unaenda kubishana na Mungu mwenye neno lake, mwenye hii dunia unakanyanga, mwenye hii pumuzi unapumua. Unasema hapana, mimi nitafanya hivi ndio mimi naona. Sasa utapingana na Mungu mpaka lini? Njoo mwenye kila kitu. Bwana asifiwe. Analeta neno, ni wewe ushike neno. Ndio maana Musa akasema, Mungu ameniita, Mungu akanifanyia neema. Lakini Musa akasema hapana, kama Mungu nimepata kibali mbele yako, nifundishe njia zako. Kwa nini alitafuta njia ya Mungu? Alijua katika njia ya Mungu ndipo Mungu anapatikana. Mungu hapatikani kwingine. Nikiwa kwa njia ya Mungu, Mungu atakuwa pamoja na mimi. Na Mungu akikuwa pamoja na mimi, hatutakuwa kama mataifa mengine, tutakuwa distinguished, tutakuwa tofauti, hatutashindwa, hatutaaibika, hatutaanguka. Ndio maana Mungu alipokuwa na wao walifaulu hata mbele ya ugumu. Impossible ilikuwa possible kwao. Tafuta uwepo wa Mungu. Niletee mtu au niambie kuhusu mtu aliyetembea na Mungu, nitakuonesha mtu ambaye hakuna kitu kilimpinga.
Amen.
Na wote uwepo wa Mungu walikuwa nao. Kwa nini? Sababu walishika nini? Neno. Ona Shadrach, Meshach, Abednego waliambiwa ya kwamba hakuna mfano yoyote ile mtaweka ya Mungu, hamutaabudu kiumbe kingine isipokuwa Mungu. Mfalme akatengeneza sanamu, akasema watu waiabudu, watu wakashuhudia sanamu. Shadrach, Meshach, Abednego wakakataa, wakasema si vile imeandikwa. Imeandikwa hatutawahi shuhudiwa kitu chochote nje ya Mungu. Wakaenda kwa ripoti kwa mfalme. Walipo waripoti kwa mfalme, Biblia iko nasema mfalme alikasirika, akawaita, akawaambia ya kwamba nyinyi mlikataa kuabudu hii sanamu, Mungu gani atawaokoa kutokana na mikono yangu hii na hii tanuru? Akasema basi mimi nawapa grace period. Hii tanuru wataiweka moto mara 7 na watapiga tarumbeta, msipoinama mtatupwa huko. Shadrach, Meshach, Abednego wakamwambia mfalme, hatutaki hata kuargue kuhusu hii mambo. Mungu na sisi tunaabudu ana uwezo ya kutuokoa na hii tanuru, lakini hata kama atatuokoa, sanamu hatutaiabudu. Biblia inasema mfalme alikasirika sana, alikasirika na wao sana. Lakini Shadrach, Meshach, Abednego walishika neno ambaye ilikuwa ni Mungu mwenyewe, ambaye ilikuwa ni uwepo wa Mungu mwenyewe. Mfalme aliamurisha. Ukisoma kwa Biblia tutasoma masaa zimekwisha. Mfalme alisema niita watu wa nguvu, akasema mlete watu wenye nguvu, watupe hawa watu kwa moto mara moja. Wale watu walienda kutupa kina Shadrach, Meshach kwa tanuru la moto. Wanasema sababu moto ilikuwa kali, Ikawaua wao wenyewe. Lakini Shadrach, Meshach, Abednego walipokuwa katika tanuru la moto waliendelea kutembea, ni kama hakuna kitu imetendeka. Na mfalme akaona uwepo wa Mungu pamoja na Shadrach, Meshach, Abednego. Biblia inasema mfalme akasimama akauliza swali, si tulitupa watu watatu kwa moto na si mimi naona wanne, na huyo wanne vile mimi namuona vile anafanana, yeye mwenyewe anaanza kupeana jibu, anafanana mwana wa Adamu. Walikuwa na uwepo wa Mungu wakati walikuwa mbele ya moto, moto ambaye inachomeka watu wa kawaida. Waliokuwa na uwepo wa Mungu, moto ilishindwa kuwachoma. Oh, mwana wa Mungu, unahitaji uwepo wa Mungu maishani mwako. Uwepo wa Mungu ukiwa na wewe, mahali watu wanafirizika, hautafirizika. Mahali watu wanakataliwa, hautakataliwa. Mahali watu wanaanguka, hautaanguka. Mahali watu wanashindwa, hautashindwa. Mahali kuna ukuta, wewe utapenya. Unahitaji uwepo wa Mungu. Leo ninakuja kuambia mtu, shika Mungu, hautaibika. Wale wanangoja aibu yako watangoja, na mwisho wataona aibu yako kukukamata. Oh, Mungu ni mwema. Hakika Mungu yu mwema. Hakika Mungu anaweza. Mungu yuko. Wapendwa, shika Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Shika Mungu. Shika Mungu. Sema amina. Shika Mungu. Maintain uwepo wa Mungu kwa maisha yako. Hakuna mtu atakuchekelea. Leo akikuangalia anaweza kuona ni kugumu, lakini kesho ikifika kuna utofauti. Nimeona Mungu kwa huruma. Nimeona huruma ya Mungu katika tendo. Shika Mungu, Mungu ni mzuri. Bwana asifiwe. Nikimalizia, acha nimalize na mtu aliyeitwa Gideon. Gideon akapewa assignment na Mungu, akaitwa na Mungu. Gideon akajiangalia kama mwanadamu cha ukweli, akaona yenyewe kusema ukweli kwetu ni kwa wamaskini na mimi ni mdogo, lakini Mungu ananiambia niokoe Israeli. Mpaka akauliza Mungu, taokoa Israeli namna gani? Taokoa Israeli na nini? Sina kitu. Mungu aliambia Gideoni nini? Enda, uwepo wangu utakuwa pamoja na wewe na utapika Madiani kama mtu mmoja. Una maadui, kuna mambo inapingana na wewe, kuna mambo ni magumu kwa maisha yako, unajiuliza yataniondokeaje? Uwepo wa Mungu ni kifunguo. Uwepo wa Mungu ni nguvu. Uwepo wa Mungu ni tosha. Mungu akiwa na wewe atalazimisha vitu vitatumika kwa faida yako, vitatumika kwa manufaa yako. Ndio maana adui anajua nikiacha huyu mtu akae na uwepo wa Mungu, maisha yake itabadilika. Acha nimwache aende kanisa, acha nimwache aende kwa kesha, acha nimwache aimbe kwa praise, acha nimwache ahubiri injili, lakini ta make sure asitie neno la Mungu katika tendo. Na kama atatia neno la Mungu katika tendo, atakuwa wa kawaida kama watu wengine. Ndio maana leo unakuta tuko na watu kama praise, shetani anawaibisha. Tuna watu wanahubiri kwa madhabahu, shetani anawaibisha. Tuna watu viongozi kwa makanisa, shetani anawaibisha. Sababu kila ametafuta, ameiba tu uwepo wa Mungu. Mhubiri wetu wa ibada ya pili amesema, akaambia dada mwingine, tenda huyu mtu mazuri, umsamehe. Hatuna akamwambia, hii mimi nakwambia siwezi, siwezi. Tuko na watu aina hiyo kwa kanisa. Unamwita unaambia fulani, hii njia unaenda ni njia mbaya. Hii njia unaenda ni njia ya kukuangamiza. Hii njia unaenda haina baraka ya Mungu. Unaona mtu anakuangalia na kuambia, ai, sababu nimeanza tu itakuwa ngumu niache, ni vigumu sana. Ni vigumu. Aisuruachi tu niende. Mniombee Mungu.
Mungu anisaidie. Hapo hakuna cha siku kuombea Mungu. Wewe ni adui ya Mungu. Na tuna watu wanakatalia katika mabaya. Haujajua kwa nini Mungu acha kuacha ukakufa ukaenda kwa kaburi na uko na ile udhaifu. Mungu anajua ukishikia neno wa Mungu uamue kurepent, kuacha ile njia ya uovu, uende kwa njia ya Mungu, utapona. Cho kile Mungu anangoja kwako, si kuendelea na hali ya ubaya na uovu, si kuendelea na mabaya. Mungu akikuacha kila kitu kitakuacha. Tunakuwa na story moja mbaya, acha nimalize nayo ushuhuda huyu msichana. Alikuwa msichana karibu sana na sisi, alikuwa karibu na mimi sababu ya kina mama Jael wetu, but alikuwa mshirika